Swadakta, mpenzi mtazamaji, sauti ya Simba Beki Manmaker tena anajaa jaa ndani tena kuhakikisha kwamba nakuletea tu majadiliano vile mazungumzo ambayo yana busara ndani ya studio, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Juni huu mwaka wa 2022. Kila mara nakukumbusha kwamba tumesalia na miezi miwili tuzame ndani ya uchaguzi mkuu. Uchumi umepanda, vijana vile vile wanateseka, na leo hii tuko na vijana ambao tutakuwa tunajadiliana nao kuhusiana na masuala mazito tu ambayo yanawakumba, nikiwa baba yao mzima. Upande wako wa kushoto, wacha tuwaweke sawa kwanza, kisha tuzame ndani ya mjadala.
Najulikana kama Titus Derito. Mimi ni kijana tu kama alivyosema, na ninafurahi kuzama hapa nanyi ili tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanatukumba sisi kama vijana. Nina furaha.
Hi guys, you will forgive my Kiswahili today. My name is Nabrazil and I'm here to have a good time with you people.
Lazima tuwakilishe, unajua Kiswahili na Kizungu, shughuli nzima tu. Kisha usisahau, unajua kila mara unasema penye moshi hapakosi moto. Vile vile wengine wanasema penye kinyesi hapakosi uyoga, na basi penye mzee haparibiki jambo. Upande wangu kushoto nina babu jina kubwa, acha tuweke sawa, kisha tuzame ndani zaidi ya mjadala. Babu Mkongwe.
Salamu alaikum watu wote ambao mnatizama. Naitwa Babu Mkongwe Kigogo, ndiye nayofanya. Nataka leo tufanye mambo ya kuwe sawa kabisa. Karibu sana tuweze kulizamisha hili boti. Karibu sana.
Asante, ashakuweka sawa. Ukiangalia maneno jinsi yanavyotiririka, basi lazima upende. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, siku hii ya leo nilikuwa nimekujuza hapo awali kwamba tunazungumzia masuala ya vijana. Jambo la kwanza ambalo ningetaka nizungumze pamoja na wageni wa kwangu leo hii studioni. Sasa hivi tunaelewa hali ya uchumi imepanda na imepanda kwa ukubwa zaidi, na ni jambo ambalo limeathiri kila mmoja, wafanyabiashara, wafanyikazi wa serikali, vile vile wanafunzi, haswa wanafunzi wameathirika pakubwa zaidi. Manake kumbuka, mwanafunzi hafanyi kazi, yuko pale shuleni tu, hamna sehemu yoyote ile ambayo anatoa pesa. Basi kuna wale ambao tunaita creativity kwa lugha ya Kimombo. They are so creative, they have their own survival tactics. Leo hii tutakuwa tunajadili, na usinipige mawe, manake ni majadiliano tu. Tukianza na upande wa Magulamu, mwenzangu Bwana Titus Nderitu. How do you survive nowadays in campus? Manake hali ya uchumi imepanda, mfuko umekauka bro.
Ni kweli, Beki Manmaker, sauti ya baba yao. Maisha yamepanda, siwezi kataa, lakini lazima bado tuishi, lazima tuishi na lazima tujitahidi zaidi ili tuweze kuishi.
Naam. Lazima tuishi.
Kupata tonge siku hizi ni shida, lakini bado tu Mungu anatusaidia, anatupata, tunapata na hatulali njaa, tunashukuru.
Eh? Lakini kuna mtu anaumia wakati wewe unapata. Labda tuweke sawa baadhi ya njia tu ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba hili tonge mnaliweka mdomoni.
Baadhi ya tu mambo ambayo sisi kama vijana tunafanya ni kama sisi hapa sisi ni wasanii ambao tunajiingiza kwa biashara kadha wa kadha ambao Mungu ametuwezesha, lakini twashukuru, tukipata twashukuru.
Naam. Naam.
Ndio.
Juzi nimekuwa kwenye mkahawa mmoja pale tumekaa na vijana. Wakati mwingine unajua na nimezoea kutangamana na vijana. Wakati tuko kwenye mkahawa tunakula chakula cha mchana. Kisha kuna hii system lipa na M-Pesa.
Ndio.
Madam amekaa kwenye kaunta pale, kisha vijana wanakula na huko nyuma. Kijana anapoitisha chapati ya kwanza anakula, anaitisha ya pili. Sasa unajua hakuna orodha ambayo inawekwa, hakuna maandishi ambayo yanawekwa kwamba umekula chapati ya moja, umekula chapati ya pili. Kijana anakula chapati kama 5 hivi na analipa shilingi 20. Au vile vile wengine unapata akishamaliza kukula anakuja pale kwa kaunta anatumia madhe, please call me. Namba madhe imeingia na kumbe sio pesa zimeingia, ni please call me. Hawa ni baadhi ya vijana wavulana jinsi ambavyo wana survive. Basi moja kwa moja acha tu vile vile tuingie kwa ile gender nyingine, gender ya kike, mabinti wa kwetu watuweke sawa. Nina Brazil, how do you survive?
Now,
Labda first of all you put us at first that you will dwell mostly in English. How do you survive currently in campus?
first of all, I'm very sorry for those Valley people when you wanatuma please call me, like M-Pesa message. That's so unfortunate, but then we are comrades, we are also struggling. I'm very sure the person saying the please call me hana pesa. Si ndio? Haizi kuwa anatuma hiyo please call me na anajiwekea pesa ingine, unaona? But it's true, life is hard, it's Hard everywhere. But unajua hizi kazi zingine kidogo kidogo, like as girls, unaweza enda hapo kwa madhi mwambie naweza kuoshea vyombo, unaona? Unapata kamia kako, unaenda unasonga. So hivyo tu ndio tumekuwa tukisurvive. And pia if you have a good, some have good, good relationship with their partners. Unaona? Siku hizi kuna kitu inaitwa girlfriend allowance.
Eh?
There's something we call girlfriend allowance.
Kwa mswada upi sasa?
Now this is whereby tuseme sasa wewe uko na kazi ama unapiga kazi yako huko nje.
Aha. Aha.
So ikifika end month unanisukumia kitu.
Naam. Girlfriend allowance.
Allowance, yes.
Na kwa wale ambao labda eh?
Sasa ni end month actually. Sasa ni end month third. So unapata watu wametumia from yesterday. It happens, by the way, unless you don't do that for your women.
Aha. Aha.
But anyway, that is what is happening.
Umeanza kuchoma.
That's how we are surviving.
Sawa. Hiyo ni njia moja, na njia nyingine unajua vile vile huwa natangamana na mabinti vile vile wanatuweka sawa tu. Kuna baadhi walikuwa wananieleza kwamba once unamuita, unamsalimia, unataka kuongea na yeye, next what will you say? Manake unapata like supper, most of them they don't cook in their houses, by the way, wherever place they stay. Hawapiki mle ndani. Kazi yao ni wametengeneza ile ratiba, leo hii tunakula kwa nani, kesho tunakula kwa nani. Manake kuna ile term inaitwa crush.
Eh,
Umechukua namba yangu, umenisalimia leo, basi kesho nakwambia, hey, si uniitie supper, siku imeisha. So unapata jenda ambayo inaumia ni ya wavulana. Sijui kama tunakubaliana kwa hilo.
ni kweli kabisa.
Mabinti wanaumia kwa hili swala, haswa kwa huu uchumi ambao umekauka, lakini mwanadada yuko sawa.
Mm. Ako sawa.
Mwanadada yuko sawa, maanake atakuja pale, atakubembeleza na lugha tamu, atakupa maneno matamu, ataitika ile sauti yake nyororo. Ah, utapika ale.
Sijui kwamba ningetamani sana kuzungumzia hapo hilo jambo kidogo.
Kesho hutamuona. Naam.
Unajua ni busara sana wakati mwingi tukiwa tunazungumzia haya masuala ya kikweli, na nimepata hata wajukuu wangu wengi nimeona wakileta shida sana, haswa kama kuna mmoja ambaye juzi amekuja nyumbani ananiambia, babu, unajua shuleni, unajua mzazi wake hakumtumia pesa karibu saa mwezi mmoja.
Na ndiposa uko hapa yani. Eh.
Sasa nilikuwa ninamuuliza una survive vipi shuleni, unaona? Akaniambia, babu, unajua kuna kitu inaitwa sponsor, mubaba, unaona?
Sponsor kwa lugha ya Kimombo. Lugha ya Kiswahili inaitwaje?
Ni mubaba, aliniambia ni mbaba tu.
Mbaba.
Yaani ni mwanaume ambaye aliye na tuseme familia kwa mfano, ni kwa mfano ninasema ni mwanaume ambaye aliye na familia kama mi babu, nikampate kama Nina pale, nikamwambia kwamba kwa sababu ya kamshike mshike tu kidogo kidogo, nitamwambia tu mwanangu, nitakusaidia hapa na hapa.
Aha. Eh? Nakumbuka sio familia tu, mihela, sauti ya Simba anaita Japanese ye. Lazima uwe nazo. Aha.
So kumaanisha kwamba ni swala ambalo limezagaa sana, na uchumi unajua hauruhusu wasichana.
Aha.
Unajua umesema wanawake peke yao, lakini pia kwa wanaume kuna shida pia. Kuna watu wanaitwa wamama, umesahau?
Wamama. Lakini asilimia yao kidogo ni finyu.
Ni finyu kwa sababu unajua wengi wanashindwa kujieleza kwa hao wamama, unaona.
Aha. Aha.
Lakini hao wanawake ni haraka sana, kidogo tu kuvaa marinda mazuri, kuvaa dera, unaona, nzuri sana.
Ni kujipendekeza au vipi? Eh? Unasema umevaa dera ambalo linaeleza kila sehemu ya mwili. Ukija mbele unajua mbele kuna nini, nyuma kuna nini.
Nakumbuka
Asante.
hata paka mzee hufanya nini?
Eh. Lazima anywe maziwa. Na lazima anywe maziwa.
Mzee na ni mwanaume mzee.
Ushasema. Naam, swala la pili, vile vile hii ilikuwa njia moja tu ambayo vijana wanatumia kupiga survival ya maisha kule nje. Vile vile kuna njia nyingine ambapo most of them they trick their parents. I don't know if we are in agreement with that. Most of them they trick their parents, by the way. Unapiga simu unasema, ah, leo kuna nini, kuna nini, labda kuna zile fedha za examination, registration, unatumiwa pesa, uko na njia zako zenye unatumia. Sawa, hiyo ni njia moja ipo, lakini among the youth njia ambayo inatumika zaidi ni ile ambayo labda mabinti wa kwetu, vile vile wasichana, wavulana wanawalaghai wale wamama wenye wanafanya kazi yao ya hoteli pale. Mabinti vile vile wanatumia labda nyuso zao za kupendeza, sauti zao nyororo kuhakikisha kwamba wanawanyanyasa wavulana. Moja kwa moja tunazama kwa swala jingine tu ambalo nitakuwa nataka vile vile tuzungumzie, ambalo vile vile ni changamoto ambayo inawakumba vijana. Naam, jambo hili labda sijui tuliweke vipi, lakini utapata kwamba sasa hivi nimetaka tuzungumzie hili swala la dating.
Mhm.
Je, tunavyozungumza kwa sasa hii karne ya 21 kuna mapenzi ya dhati? Mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi. Mahuba.
Mahuba.
Asante.
Eh.
Kuna mapenzi ya dhati?
Mapenzi yapo.
Tunaita mahaba enzi zetu zile.
Mahaba. Asante.
Mapenzi, ukisema mapenzi hayapo basi utakuwa unakosea. Kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema mapenzi hii yapo.
Yapo.
Yapo. Lakini sasa inalingana na mapenzi ya aina ambayo unatarajia.
Mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli.
Mapenzi ya dhati ambayo yanafanyika kwa baina ya msichana na kijana. Mapenzi hayo yapo, lakini huwezi pata yale ya kuaminika. Swala nzima liko hapo, kuaminika.
Kuaminika.
Ndio. Yaani kupata ule mshikaji ambaye atakuelewa, ataweza yani mtaweza kuingiana, you have a good chemistry together. That is the issue. Now when you get somebody with a good chemistry that with yours, that will be a good relationship. But now getting that relationship, it's very, very rare. But it's there.
It's there.
Yes.
Wacha tuzame kwa mwanadada tuone naye anasema vipi kuhusiana na swala zima la Nina Brazil.
Kwanza tukianzia, umesema wasichana wananyanyasa wavulana.
Aha.
Sielewi hii ni nini unasema.
Ah.
Kitu ina happen, there is love.
Naam.
No lie, there is no love. But first of all, be very intentional. Unaona? Wewe ukiendea msichana unataka nini? Unaona?
Mhm.
Unataka nini? Be very intentional. Ndio sasa pia yeye ajue, do I have a chance here ndio stay, pia aone kama anaweza invest in that love.
Mhm. Mhm.
Unaelewa kitu inaendelea?
Nakupata.
Lakini sasa kama wewe umemweka hapo, umwambie unataka nini?
Mhm.
Unaelewa? Hiyo ndio kwa maana unasema leo atakula kwa huyu crush, kesho atakula kwa juu umemweka. Hujamwambia Nina nataka to date. Unaona kitu kama hiyo?
Mhm.
And secondly, how did you meet? Huwezi kuwa ulinipata klabu na una expect nikuwe that wife material. Unaelewa?
Hapana.
Unaelewa?
Aha, nakupata.
Ina depend ulinipata wapi.
Aha.
Kama ulipata shuleni nikisoma, hiyo hujui tabia yangu. Lakini kama ulipata huko klabu, utakuwa ni wewe uzoee mimi ni wa klabu.
Na ndiposa tuko na Babu ndani ya kikao hiki.
Unaona? Sio mimi nibadilike. Unaelewa?
Unapata kwamba mapenzi, sidhani kama nitakubaliana nanyi 100% kwa hilo swala, maanake sasa hivi okay, mapenzi yapo, jina mapenzi na maana yake ipo, lakini mapenzi yale ya dhati, yale ambayo tulikuwa tunayajua zile miaka za 90, zile miaka za 60 hayapo. Baba atakuwa anatuweka sawa baadaye. Unapata kwamba sasa hivi tunaangalia mihela. Love nowadays you have to buy it. Sijui kama tuko pamoja, manake mapenzi lazima ununue.
Hatuko pamoja.
Kama hauna mihela mwenzangu, sawa, naweza kuwa nitajieleza vizuri, nipatane na huyu mwanadada, nimueleze maneno ya kwangu, nimweke sawa vizuri. Lakini kesho hii after tumeongea na yeye, jioni imefika, tumeongea na yeye, hey, Nina nakupenda nini, tumeongea yote, kisha tunaachana vipi? Namwambia tukutane kesho, tukutane kesho kwa klasi. Kisha baadaye mvulana mwingine aje tu huo muda aongee na yeye, kisha baadaye amwambie nini, hey, will you mind if I take you for lunch or for supper or for dinner, what will you say? Ile asilimia sikio ambayo atakuwa amenipa mimi itapungua na itaendea yule mwingine ambaye ana mihela. Tuko pamoja kwa hilo?
Lakini acha nikupinge kidogo.
Eh.
That is why I started this thing by saying if you have a good chemistry with someone, there is a true possibility that there is love.
Eh.
That is why I'm saying nowadays love is about money. I know. Hata mimi najua.
Eh.
Kwa sababu najua hatutakula hiyo mapenzi.
Eh. Eh.
Pesa ndo tutatumia. Lakini sasa ukipata msichana ambaye anakupenda wewe mwenyewe kama babu, kama baba yetu Beki Manmaker.
Eh. Eh.
Ukipata msichana ambaye atakupenda wewe, hatapenda pesa yako, hata asipende mfuko yako, atakupenda wewe. Trust me you that there is love there.
Yes, there is love.
Lakini ukipata msichana ambaye yeye haja yake tu ni pesa, haja yake tu ni kutumia kile kitu ambacho wewe uko nacho, basi hapo utakuwa umepata sufuri.
They say true love is priceless.
Yes.
Hapana.
Mwanadada.
Yes, me I have my own opinion. Unaona?
Aha.
Wewe umesema this person ulimpata, what did you ulimuonyesha nini at first, unaona?
Mhm.
Mimi leo unipeleke date Kempinski. See, you've raised the standards. Me I'll keep expecting Kempinski.
Mhm.
There's no day mimi nitaenda kwa madhe, unaona? It's you to be first yourself when you're first meeting me, unaona?
Mhm.
Be yourself, niambie Nina, it's this way. Mimi na hustle, I earn this amount, so it's me to decide. Do I want his money or do I live or do I persevere till we get there?
Unajua kidogo kidogo nataka nikuambie kwa sababu naona mnaegemea upande mmoja sana, kwa sababu wakati mwingi unajua mnavyoongea tuangalie tena kesho, unaona
Unaelewa?
Mhm.
unavyosema kuna ile hisia ya kwanza ambayo mliokutana nayo.
Hisia ya kwanza.
Unajua siku hizi utapata tu wewe unampenda Kutoka kwa moyo wako wote. Kwa sababu hili jambo lilinifanyikia mwaka 1997 pale.
97.
Lilinifanyikia na liliniuma sana. Sitaongelea hilo kwa sasa hivi, nitaongea baadaye. Lakini kama wewe Nina kama wewe ni shida moja ambayo nyinyi wanawake mko nayo, na sisemi kwamba wanaume pia hawana shida. Mnakuanga na expectation nyingi nyingi sana.
Expectation. Exactly.
Unataka uvalishwe venye Juma ama Hamida alivyovalishwa.
Anavalishwa. Aha.
Unaona? Unataka ulishwe vile Hamida anafanya nini?
Analishwa.
Analishwa. Na uwezo wangu haufanyi nini?
Haufiki pale.
Haufiki pale.
Asante.
Pia wanaume, sijawahi egemea sehemu yoyote. Pia wanaume, ukiwa umejipanga unataka kupenda mwanamke na roho, unajua siku hizi ni halahala tu, umpate akuwajibike.
Ni upanga ambao unakata kote.
Unanielewa?
Naelewa,
You know, ufanye venye unavyotaka, ufanye nini? Umalize kazi zako na haja zako, ufanye nini? Mwachane.
Mwachane.
Lakini nani anaweza nichukua ile miaka? Acha nitulie hapo, nitaongea baadaye.
Na ndiposa unajua sasa hivi ukiangalia, na ndiposa nasema mapenzi ya sasa hivi hayapo. Nowadays most of the loves are ni tunasema kandarasi, they have contracts.
Contract.
Ni kandarasi. Uko na mihela, tumekula pesa zako zinapoisha, basi uhusiano, you know, Waswahili wanasema wale kwa lugha ya Kimombo, sio Kiswahili, when poverty enters through the door, love escapes through the window. Wakati mlianza uko na mihela za kwako, nimekupeleka, mwanadada alisema wapi? Nikumbushe.
Kempinski.
Ehe, siku ya kwanza, siku ya pili nimekupeleka wapi? Siku ya tatu nimekupeleka kwa madhe. Yale mapenzi yanaanza kupungua, upende usipende. Na ndiposa sasa hivi mapenzi ya sasa ukilinganisha na mapenzi yaliyokuwa zile enzi, na baadaye nitakuwa nazama ndani ya uchambuzi na babu, utapata asilimia imepungua. Na ndiposa unapata wasichana wa sasa hivi anakuangalia wewe leo uko na nini, and they make wrong decision. They end up getting into relationship and eventually marrying the sum of men that maybe they never intended to get married to. Why? Because waliangalia ule muda ambao walipatana alikuwa na pesa. Sasa hivi pesa zimepungua. Umeniacha mimi hapa mwenye nilikuwa nasoma, nimekupenda na roho yangu yote. Kesho hutaki kuangalia kesho nitaangukia kazi ipi? Nitakulinda kesho au vipi?
Lakini
Msichana anataka angalie leo leo tu, atalishwa leo, ya kesho kuachia Mungu.
wacha nikuulize swali.
Ah.
Na swali ambalo wazungu wenzangu walisema, if you want something you must want it enough to pay the price.
Naam. Ah.
If you want something you must want it enough to pay the price. If you're not willing to love, if you're not ready, if you're not ready, don't fall in love. Ni simple as that.
But if you love me, why should you insist that I have to chip in my pocket?
Swali ni hili. Nakuelewa, lakini kama hauna yale wewe unasikia bado. Lakini kwanza sasa tuweke tu in our context, we are talking about campus life. Campus life, yes, there is love because sasa hapa ni watu wako na emotions. Everybody has emotions. We are not made of wood or steel. We are flesh and blood. Sawa sawa. So here you'll expect love. But if you're not ready, don't fall in love. If you know that girls want this and this and you don't have, express yourself the way you are.
Sawa, moja kwa moja manake naona muda nao unanipa kisogo.
I still insist. I still insist there's real love. No, there is real love.
Yes.
Wacha tuulize mwanadada swali moja tu.
But sasa ni wewe uamue.
Acha nikuulize.
Yeah.
Mnapendana ndio? Wakati mwingine nagharamika kwa sababu ya mahitaji mengine yenye unahitaji. Je, nikihitaji hayo mahitaji and you are in position, waweza nisaidia?
Kwanza before nikujibu ni umenipata in this situation in life, si ndio? Umepata maisha yangu iko hapa. Umenipata, mbona nirudi chini? It's either you maintain me ama unipeleke juu, unaona? That's how love works. We are not going low for anything. You either maintain me and take me higher. Hatuwezi rudi chini, unaona? Sasa ukiona huyu msichana ako na maisha ya juu, mbona
Nina, niko na swali moja ambayo umezungumzia hapo. Umesema if you are in love, no, let me start from where you started from. For example, you are here and you get somebody that will not elevate you.
Yes.
I have a question and or maintain you there.
Maintain you.
I have a question for that. You know, love is blind. And love does not look at what you have or what you don't have. Love is just blind. If you love someone, you love someone. Na sasa mbona utake mtu mwenye atakuelevate? You're supposed to have somebody mwenye mtasaidiana. Not somebody that mtu atakumaintain ama atakuelevate.
Exactly.
Sawa sawa? Yes, that is what my point was.
Now, my answer is, first of all, men were created to provide. You understand?
Hey, that's a wrong notion. Everybody can provide.
Men were created, that is from the generation part. Like if you go to Genesis, men were created to provide.
No, everybody can provide. Yeah.
Yes.
If you can't head me now as we are still dating, how are you going to head our family? You understand? We are all dating to get married. You understand?
My question.
You found me living in a house of 5,000, like, for instance, right now.
Uh-huh.
I can't go in law because I'm dating you.
I have a question.
It's either I either go to another 7,000 or you maintain me there in the five.
Mm.
So it's you to choose.
Let me ask you a question.
Are you going to manage me there or you just quit it?
Let me ask you a question. Okay, let me ask you a question. Why are you getting married? For companionship. So that you can chip in where I cannot chip in.
Yes.
So if I'm not able to do something, so you just chip in.
It's okay, but you must first tell me what do you have.
Uh-huh.
You understand?
Asante. Naona
It's a family. You must first tell me I have this.
vijana wanaanza kuzama kwa maswala ya watu wa ndoa, lakini si neno. They say what an old man sees while sitting. Kijana mdogo, kijana barubaru haezi ona akiwa juu ya mti. Moja kwa moja tunazama upande wa kwangu wa kushoto, tuangalie babu anasema vipi swala hili la mapenzi, swala hili la mahaba. Naam babu, na ndiposa uko hapa, nataka turudi zile miaka za 60 wakati zile nyimbo za Stella zilikuwa zinatungwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Stella ilitungwa mwaka 1970 pale.
Je, mapenzi yalikuwa vipi? Kwa kifupi tu.
Unajua kwa mtaniruhusu niseme tu ukweli, kizazi chetu cha leo kimeharibika sana, na ninatamani sana nikarudi ile miaka yetu ya kitambo. Nakumbuka mwaka 1980 pale 90 pale 90 pale ndo nikapata kumuoa mama.
Naelewa. Wakati tulikuwa tunachunga ng'ombe pamoja.
Wakati ule ambao unajua saa ningependa kuambia vijana pia la muhimu sana kwa kama hauwezi kufikia standard ya mwanamke kwanza, kuna ile standard ambayo huwezi fikia, wachana na yeye.
Endea rejareja.
Mtasumba, si rejareja, si rejareja.
Au mtumba. Asante.
Kwenye takwimu zinaonyesha kwamba kunao wanawake wengi sana kuliko wanaume.
Wengi. Aha.
Kama moja limekukosa, la pili litafanya nini? Halitakukosa. Jambo la kwanza, na unajua ninajaribu kukimbia niwe mfupi sana, kwa sababu kama hauwezi standard za huyu mwanamke, ndio umempenda ni sawa, mtaumizana sana, kwa sababu ndoa ni jambo la maisha.
Aha. Toka hapo. Aha. Kula kwa macho alafu toke. Asante.
Mwisho, ningependa kukuambia vijana wote ambao wanajaribu sana kujiingiza kwenye ili swala la ndoa na la mapenzi, sijui na uchumi, unajua leo umeharibika sana, si kama kitambo wakati ambapo tungetoka hivi na kuna tumandazi kidogo tulikuwa tunauza shilingi moja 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 moja, tulikuwa tunatengenezwa na unga wa mahindi tudogo tudogo tu shilingi moja moja.
Aha. Zile miaka nakumbuka. Aha.
Ukiwa umempelekea yeye anafurahia sana, unaona, ilikuwa zawadi.
Hii ilikuwa zawadi. Unajua zawadi ilikuwa inafanywa in a very natural way, in a very special way.
Lakini sasa vitu vimebadilika, huwezi bado leta hiyo kama zawadi kwa mpenzi wako.
Aha. Hamna, hamna.
Jambo kama babu ningesema ni hivi, cheza na standard ambayo unaweza, cheza na standard ambayo unaweza,
Ha? Unasema kama una mihela toka hapo.
wachana naye. Lakini kuna mapenzi yapo bado. Kuna ni ile zile enzi zetu za kitambo kidogo zinatukosa kwa sababu kitambo ukiwa umemchukua mwanamke, tuna wewe kama amezaliwa, kama ndugu zangu kina Masai, ulikuwa kama amezaliwa mwanamke, unaenda pale unasema kwamba huyu ni wangu
Aha. Aha. Hmm? Unaweka mpaka kule.
kabisa, unasema huyu ni wangu kabisa kabisa.
You identify the sphere of influence kwa lugha ya Kimombo. Aha.
So wosia wangu kama babu, ningependa kuambia kwamba cheza na ligi ambayo unawezana nayo.
Labda babu, swali la mwisho, manake muda nao umetupa kisogo, swali la mwisho tu. I just want you to confirm this. Manake in the current relationship, the kind of relationship our youth are engaging themselves in, utapata kwamba mihela is the first priority.
Priority.
Imepewa asilimia 100 kwa 100. Je, zile miaka za kitambo, manake wewe umekuja, nimekuja mbele yako, wewe umeishi zile miaka wa 1940 40 sio kina Kenyatta hivyo. Mimi nimekuja mwaka wa 1970 wakati Stella unatungwa. Mwanaume angeangaliwa kwa vitu vitatu. Mwanaume uwe na mihela, that's the capability of you providing for the family. Jambo la pili, mwanaume ungaangaliwa na sauti ya kwako, maneno yako matamu. Je, unaweza mshawishi mtu? Kisha jambo la tatu, mwanaume ungaangaliwa na this is the main one, zile miaka. Upande wa pili wa studio. Sijui nikisema hivyo vijana wa siku hizi hawaelewi, lakini zile miaka wa vijana wanaelewa. Babu, I just wanted you to confirm this. Manake ukiangalia mahusiano ya sasa hivi kwa vijana wetu kidogo ni tofauti na yale mahusiano ambayo yalikuwa miaka 30 iliyopita. Mapenzi ya kitambo, mapenzi ya sasa hivi, first priority wasichana wameweka au vile vile wavulana, mihela, asilimia 100 kwa 100 ni mihela. Zile miaka za nyuma Mvulana akaangaliwa kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, hizi mihela zingaangaliwa. Je, yuko kwenye nafasi ya kununua chakula kikisha kwenye chumba?
Ya kudumu yule mwanamke.
Jambo la pili, akaangaliwa kwa ana maneno matamu ya kumshawishi mwanamke. Je, mwanamke amekasirika kidogo, unaweza mshawishi akafurahia. Kisha the main aspect hapa ambayo baba yangu alikuwa ananieleza, are you in a position ya kumpeleka mwanadada upande wa pili wa studio?
Kweli kabisa.
Zingekuwa zile enzi zetu nimpate mwanadada kama Nina. Unapofungua gari, unajua pikipiki ukiifungua, it has some procedures. Asha, asha kiki. Eka mafuta. Shika clutch kwanza, eka gia, amsha polepole. Hawa ni kurukaruka tu.
Ah.
Unaweza mpeleka mwanadada upande wa pili wa studio? Babu, confirm that kisha tuone. Labda kama tujakuja kwako, wacha tumpe mwanadada Bili atupee swala lake, they ask his own view.
Mwanadada aongee. Ningefurahi. Wacha ongee yule.
To your own view, unaona vipi?
Yes.
Just because we have evidences that umetembea vibaya huko nje, haimaanishi ati wote wako hivyo. Una understand? Nyinyi pia huko nje najua mnatupatia stories za baby mama, which we are really dealing with the hard way, unaona? So it's a matter of respect. Si mambo na huyu alikuwa na yeye, ule alikuwa na yeye. Pia wewe unajua kuna wale tumekuwa nayo. Ni tu evidence ndio hamna, unaelewa kitu kama hiyo. Sasa wanawake, vile tu baba amesema, kama huwezi bei yake, achana na yeye, tafuta yule bei yake.
Unahepa swali langu. Je, vijana wa sasa hivi, do they make you feel like nobody else can make you feel? Je, ukiwa na yeye upande wa pili wa studio anakupeleka vilivyo?
They normally say it's about the game.
Yeah.
Ah, uja.
It's about the game.
Asante.
Sasa ni wewe ujitie bidii, huyu mwanadada aridhiki.
Aha. Upande wa Titus Nderitu, kabla tukuje kwa babu.
Ah.
Je, mnafanya kazi yenu vilivyo?
Kazi tunafanya, shamba tunalima kama kawaida.
Eh? Eh?
Kazi lazima tufanye.
Asante. Asante.
Ndio. Sisi kwetu tumejituma yani.
Mnaichapa? Especially kama ushaacha mihela zako huko.
Ai, mihela tushapata, engine unawasha vizuri, clutch unafinya, tuende na gear 1 2 tunapeleka kabisa.
Lazima zitoke. Eh. Tuanga kabisa. Asante. Tusiharibu maneno. Babu. Babu Mkongwe, tupe usia wako tuone kwa hili swala.
Unajua nafurahia sana vile hao vijana wadogo wanavyosuguiana hapa.
Eh. Naam.
Wananifurahisha sana kwa sababu wao kazi yao ni kupiga clutch na kuweka mafuta na kufanya nini.
Eh? Na kuweka gia nne zote.
Lakini hawajui kwamba kabla
Kuna utaratibu.
clutch na hiyo mafuta, hata kabla hiyo pikipiki kuja, lazima iwe imekuwa ishatengenezwa kwanza pikipiki.
Eh. Rudia hapo, rudia hapo babu.
Hiyo pikipiki lazima iwekwe mafuta.
Eh.
Mafuta si mafuta ya kuwasha, lakini ya kukula kwanza.
Ah, mafuta. Eh.
Lisha mwanamke vizuri kama mwanaume. Unajua wanaume siku hizo wamekuwa masuruali. Wacha niwaite masuruali. Samahani sana, si wanaume wa siku hizi.
Eh.
Wamekuwa masuruali. Mwanaume hata hawezi kuvisha mwanamke. Unataka upewe uwashe garage. Ndio hata maana unajua hao wote ndio ndio nasema kwamba wao kazi yao ni kushika garage ni kwenda.
You can't reap where you did not sow.
Unaona? Na wanasema wanaanza polepole.
Aha.
Nichukue ule wakati wetu wa kitambo.
Aha.
Wakati nilipomleta nyanya nyumbani, ilichukua ni hatua kwa hatua.
Aha.
Nyanya kumpata ilikuwa kwanza nilimuinua alipokuwa mtoni kuteka maji.
Eh? Maneno mazito yake babu hapo.
Sikiza, na namaliza. Nilibeba nyanya, na hata anaweza kuja kuambia siku moja nitamwambia akuje kikao kimoja.
Eh?
Akiwa anateka maji mtoni, nilimbeba hivi nikamuiba.
Mhm. Begani.
Kumaanisha kwamba unajua kitambo sisi tulikuwa tunaiba.
Eh.
Ulikuwa unakimbia unambeba. Na unaona nilikwambia kwamba so kumaanisha kwamba sisi nyanya wakati nilipomtoa nyumbani haikuwa rahisi.
Mm. Eh.
Hata hiyo kugurumisha gari sikupewa nigurumishe gari.
Eh?
Sikupewa nigurumishe gari kwa sababu nyumbani kulikuwa ni vilio. Unaona? Kumaanisha ilikuwa ni process mrefu.
Aha.
Ilibidi nionyeshe kwamba mimi ni mwanaume.
Lazima uonyeshe wewe ni mwanaume.
Na wakati huo, wakati nilikuja kupewa hiyo pikipiki nikaiendesha.
Mhm.
Mwanangu, ilikuwa ni baada ya siku 2 tumeweka nyumbani. Na nilifanya kazi hiyo siku, na ule wakati ndio tulikuwa tunaona ile yale mambo mnasema kwamba ubikra.
Mhm.
Nyanya yako hadi hicho kitambaa kipo hadi leo.
Kipo unatazama sasa hivi.
Kipo hadi leo.
Asante.
So kwa hivyo ningependa kusema kwamba true love, ndio nimesema true love ama mapenzi ya kweli yapo, lakini machache sana.
Ah.
Kwa sababu saa hii generation ya saa hii imefanya nini? Imebadilika. Yapo.
Asante. Zile enzi, vile vile zile enzi babu angekuweka sawa tu. Wakati ulikuwa unamtegea sasa mwanadada akuje huko kwenye chumbani pale, umeweka muziki unachuna tu. Zile ngoma ambazo zilikuwa zinachuna zile wakati, Ni nyimbo za rumba.
Na
Baba utakuweka sawa, kuna wimbo ulikuwa unaimba.
umenikumbusha kitu, tumalize. Unajua kama pia unataka mwanamke wako akuwe ni anakupenda sana. Ama unataka bibi yako akuwe design fulani na unavyosema design. Mzungu anasema if you want your woman to be the way you want, make her to be.
Invest in her. Mfanye awe hivyo.
Mfanye akuwe vile unataka. So usitake kwamba avae mzuri, hautaki kumfanya nini? Kumvisha aonekane kama nani.
Hakuna mihela, hakuna mihela. Wimbo ulikuwa unaimba, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka, nimekukosa.
Nimemaliza hapo.
Zile enzi wakati mapenzi yalikuwa mapenzi. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, mpenzi na mpenzi mtazamaji. Tukutane tena Ijumaa ijayo kwa masuala mengine tu. Kumbuka kila siku ya Ijumaa nitakuwa na kudondoshea mijadala motomoto. Leo hii tulikuwa tunazungumzia masuala yanayokumba vijana. Juma lijalo tutakuwa na mambo mengine. Tafuta Beki Manmaker, chapa subscription ya kwako, angusha ile comment pale, vile vile share, kisha tuweze kuona tunakwenda vipi. Manake vile vile ujichunge, manake siasa nazo zinazidi kutamba. Tukutane tena panapo majaliwa. Sauti ya Simba, Beki Manmaker, nimeenda.